2017 kwa upande wa maisha yako kwa ujumla unauelezea ni mwaka namna gani?
Ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, nisiwe muongo, kwa sababu umekuwa ni mwaka ulikuwa wa kujifunza vitu vingi sana na kuwatoa marafiki wabaya na kuongeza marafiki wazuri. Na kujua kitu gani nikifanye, niwe na nani katika maisha yangu na wazo mapya. Niwe na maamuzi gani ya kimahusiano, maamuzi ya kifamilia, maamuzi ya watu tofauti, sawa, marafiki na maisha yangu mwenyewe personal. Kwa mwaka 2018 umekuwa mwaka mpya. I mean mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka wa kupambua, wa kupembua mnaita. Upi pumba, upi mchele. Nikaja kugundua kwamba mimi mwanamke ambaye najitambua sana na watu milioni dola wananitizama mimi, lazima niweze kuwafurahisha mashabiki wangu. Nikaamua kuwa open kama ninavyokuaga. Bwana, mimi nataka kuolewa na kweli nimeamua kuolewa, nimeolewa, sijaolewa kwa show off. Na enjoy mapenzi yangu, ndio maana unaona nang'aa na nenepa tu. Raha. Mpaka 2018 nimekaribisha vizuri. Kwa hiyo nimekaribisha, niko kazini, niko vizuri. Yaani maana mtu ukikaribisha mwaka umelala nyumbani wewe. Jiangalie.
Hali itakuwa mbaya.
Hali itakuwa zo hali hali.
Maisha ya familia yakoje, ya ndoa rasmi, kwa sababu ni maisha yako sasa, ni ndoa yako ya kwanza kwa Shilole baada ya mahusiano mengi. Ndoa ikoje na maisha yakoje?
Alhamdulillah, ndoa ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mume wangu ananitreat vizuri kama mke wake. Mume wangu namtreat vizuri ninavyotakiwa na kungu wangu alivyoniambia ni mwanaume anahitaji matunzo. Unajua mwanaume kama mtoto mdogo. Kaka watu kanawili amependeza, nampa raha. Ananipa raha. Unajua eh? Raha kama nini? Yaani raha tu, unajua eh? Yaani ndoa watu wanasemaga ndoa chungu, ni chungu unavyoifanya wewe mwanamke au wewe mwanaume ndio unakuwa ndoa chungu. Lakini ukijua kui treatment ndoa, ndoa tamu tu. Mimi mwenyewe na enjoy, nazidi kunenepa.
Ndoa tunakuona ndoa imezaa matunda basi.
Bado namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana. Bado tunapambana.
Sio magejacho sasa hivi.
Hapana, nimelezeka tu maskini ya Mungu. Unakumbuka nilivyokuwa kembamba maskini. Sasa niko kwenye mwili mzuri, yani mwili wa mwanamke. Ukitomasa unatomasika. So kipindi kile kwa kama kimbao mbao nakwambia, jamani maisha yale.
Lakini kuna plans za kutafuta mtoto sasa hivi?
Of course niko kwenye plan. Nikipata mimba nitafurahi pia kwa sababu kijana watu nahitaji kupata mtoto kutoka kwangu. Unajua? Yaani mimi ni mwenzio kila siku shishi. Bado tunaambia bado mume wangu, tuvumilie. Kuwa mvumilivu. Anatamani sana maskini ya Mungu. Yeah.
Watu wa nje wanamuona ni mswalina sana, wakasema Shilole atawezana naye kweli, Shilole ni mtu fulani wa kupari sio nini. Mmewezaje kuweza kukaa na kuanza kuelewana? Kwa sababu hata mimi nilishangaa kasema Shilole ameolewa tena ustazi, afu yupo tena maeneo kama haya, ikoje hii?
Mume wangu kweli ni ustadhi, lakini ananielewa vile ambavyo mimi nipo. Taratibu tu nitatoka kule kama nina nia kweli. Unajua hamna mtu ambaye hapendi kumrudia Mwenyezi Mungu, hakuna mtu. Wewe mwenyewe hujui kesho yako. Ndio maana tunasema Waislamu tunaomba mwisho mwema. Kwa hivyo hata mimi itafika mahali tu nitaacha. But now tuna vitu vyangu na settle. Yeah, kwa hiyo hana shida kabisa ustazi wangu. Yeah, na ananiombea kila siku katika sala zake za kuanzia saa 11 alfajiri, ya saa 7, saa 10, saa 1, saa 2. Umeelewa? Mwingine anajua hata sala ziko ngapi. Lakini siku hizi najua.
Siku hizi unajua.
Najua sala ziko ngapi kwa siku ya.
Tukiachana hilo kidogo, kwenye upande wa muziki sasa, nini kinakuja na mazingira ya ndoa ya
No. Okay, I have new song. Nataka ku release at huu mwezi. Baada ya reception yangu kupita, nategemea kuachia ngoma yangu mpya inaitwa Mchaka Mchaka. Mashabiki wangu enjoy kwa sababu wananimiss tena. Wasema Shishi, we need a new song. So I supposed to release. So wawe na matumaini kwa sababu namalizia kushoot video yangu and itakuwa machoni mwao soon as possible na kwenye radio. Na kuhusu ndoa yangu na nyimbo yangu havihusiani. Maisha yangu na muziki havihusiani na maisha. Never.
kabisa?
If you give me interview like this, me Shilole. If you are at home, Zuena mke wa mtu. You know? So we are different.
Labda ndoa haiwezi kufanyia baadaye ukaingia kwenye kuimba labda kaswida, ukaachana na muziki wa Bongo Flava.
Yote yanawezekana, itakuwa heri sana. Tuendelee kuombeana dua.
Uchebe hajawahi kukushauri kitu kama hicho?
Ameshawahi kunishauri maskini, lakini taratibu tu nitafika.
Anakwambiaje?
Mke wangu, napenda ufanye vitu vya ibada kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kule ndo kuna maisha mazuri sana ya dunia kuliko hapa duniani. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu tunakokwenda hatujui tunaenda wapi. Mwenyezi Mungu ndo maana anasema tutafute amali zetu hapa duniani ili tukaende kuishi kwa raha mustari. Tena jana alikuwa ananiambiaje mume wangu? Natamani mke wangu nife na wewe ufe, tuende tukaishi peponi. Ukiongezeka uzuri na ukutizama sasa hivi Zuena, nauona mzuri, uzuri wako mzuri sana. Lakini tukishakufa kwenye matendo mazuri ya Mwenyezi Mungu, nitazidi kuona mzuri mara elfu tukiwa huko peponi mnakosema. Nitakuwa nakuona maradufu, unabadilika rangi mara 7. Unabadilika. Hiyo maji nikibadilika rangi mara 7 nafurahisha mume wangu tu. Mara nimekuwa nani, yani rangi tofauti. Yaani Mwenyezi Mungu, yani wewe acha tu. Mimi pepo naitafuta sasa hivi.
Wewe na wewe tayari jitihada zimeshaanza taratibu.
Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hawatojua, mimi nasema hivi. Usiniamini ndio tutakuja kukutana peponi, unashangaa shishi ndo kaingia peponi huyu, wewe unaingia motoni. Kwa hiyo usimfikirie mtu, kila mtu anafanya mambo yake kwa wakati wake. Mtakuja kunishangaa jamani, mimi naingia peponi na waacha tena na kuwazodoa. Si mlisema bye bye, mimi zangu naenda zangu peponi. Hamwezi amini.